Asante sana. Labda kwanza niseme leo nipo hapa chuo cha UDOM na lengo kubwa imekuwepo hapa tunafungua mafunzo ya AI. Na kama mnakumbuka mwaka 2021 nilikuja hapa hapa nikazindua maabara ya AI kwenye chuo hichi. Kwa hiyo kwamba naomba kwanza niwapongeze chuo cha UDOM ambacho kimeonyesha mfano mkubwa sana ya kuonesha jitihada hizo tunapoelekea dunia inapoelekea kwenye AI. Ni vyema pia vyuo vingine vikafata nyendo hizi ambacho chuo kikuu cha UDOM kinavyofanya. Labda nije kusema kwenye swala lako kwamba hivi sasa hivi dunia ina, kama tunavyojua, inaelekea sana kwenye matumizi ya AI. Na AI tuseme akili mnemba, tunasema akili mnemba. Ni kwamba dunia inaenda speed huko, na ukiangalia future yetu kama dunia ilivyo, ni itakuwa tuna matumizi makubwa sana ya AI. Kwa hiyo sisi kama nchi hatuna budi, kwa sababu kama wanavyosema Tanzania sio kisiwa. Kwa hiyo dunia inapoelekea huko, na sisi kama nchi lazima tujipange. Jambo la kwanza tulilolifanya ni hivi sasa hivi tupo kwenye hatua za mwisho na kuja tumeshatengeneza, kwa sababu tupo kwenye hatua za mwisho kuja na National AI Strategy. Strategy hiyo ambapo ni mwongozo ambao kama taifa tutakuwa tunautumia ukituongoza kwenye matumizi sahihi ya akili mnemba. Jambo jingine kama nilivyosema hapo awali ni jitihada ambavyo vyuo vya elimu, taaluma vinavyofanya. Mfano ya chuo cha UDOM kilifungua maabara ya AI toka mwaka 2021 na kimeendelea kutoa training kwa wanafunzi private pamoja na public, na hii training ya tatu wanaendelea kutoa. Kwa hiyo hiyo pia ni jitihada kubwa nyingine ambayo tunafanya. Na jambo la tatu, kama nchi, kama Tanzania, tunaenda kujenga chuo kikubwa ambacho kitakuwa kinafundisha mambo ya digital technology kwenye artificial intelligence. Na chuo hicho kitakuwa hapa mjini Dodoma, Nala, na lengo la chuo hicho ni kufundisha wananchi yoyote ile. Pia hakijali kwamba umepita form 4, hujapita, sisi tunamchukua mtu yoyote as long as una idea ya ku drive AI. Kwa hiyo chuo hicho tunaamini kikimalizika kujenga kwamba tutakuwa tuna watu wengi watakuja pale watajifunza na tutaweza kuisukuma nchi yetu kwenye tunapoelekea kwenye hiyo artificial intelligence. Kwa sababu hatujaanza, tunategemea ujenzi wake kuwa wa miaka miwili, na hivi sasa hivi tupo kwenye hatua za mwisho kwa sababu ni mkopo kutoka Exim Bank ya Korea, na sasa hivi tupo kwenye hatua za mwisho za majadiliano na tunatarajia mwanzo wa mwaka unaokuja 2026 tutaanza ujenzi wa chuo hicho, na chuo hicho kitachukua ujenzi wa ndani ya miaka miwili. Kitakuwa state of the art kwenye Afrika hii. Ni chuo kikubwa ambacho kitachukua mtu yoyote yule ambaye mwenye idea ya aina yoyote, either una form 4, huna form 4, umeenda shule, sisi tunataka kutumia akili yako kuiwezesha nchi tunapofika kwenye mambo ya AI.